Wanaita majani ya mstafeli, Waswahili wanaita majani ya mstafeli. Haya hapa na, ni maarufu haya. Sasa unayafanyaje? Tunakwenda kensa, kensa ya damu, kensa ya ngozi au kensa ya aina yoyote. Tutataja na faida nyingine ambayo inapambana na mti huu. Kwamba utachukua wewe majani haya tuliyoonyesha, majani 11, ihda ashara, yani 11 majani haya. Majani utayasaga au utaya blend, si kwa blender, yawe laini na uyasage. Lengo nini? Ij'alhu asira, yani uifanye juisi, uifanye ni juisi ambayo katika kusaga kwako itoke nusu lita, itoke nusu lita. Saga ya majani 11 kwa maji ambayo utakapoichuja upate nusu lita kamili. Ukishaipata nusu lita hii, ichanganye hii nusu lita utayoipata na kijiko kimoja kidogo cha uwatu, uwatu wa unga, yani huu watu maarufu tushauonyesha sana huu uwatu, sawa eh? Au inaitwa hulba au meti, huyu mfalme huyu, sawa eh? Kijiko cha chai kidogo kile unachokorogea katika chai kiduchu kile, koroga katika hii juisi ulioipata inayotokana na majani haya tulioonyesha. Na vile vile utachukua tena kijiko cha chai, utapata khardali, mustard seed wanaita, na yako mafuta yake yanaitwa mustard oil. Hizi sasa ni mbegu zake khardali, eh? Lakini iwe ya unga. Hii ni chenga, hii inaonyesha sample ili mtu akiona atakapokwenda dukani, kwa sababu wako wengine wauza dawa, wengine hizi dawa hazifahamu, na hususan wanaposema dawa hii hawafahamu wengine, mpaka ukiona hii hafahamu hii. Nayo vile vile kijiko cha chai kidogo unakorogea mle kwenye ile nusu lita ulioipata baada ya kuyasaga majani yako ya blend. Halafu utaongeza tena na hii haba soda ya unga. Hii haba soda utaweka nusu kijiko cha chai, nusu kijiko cha chai, utakoroga vizuri ile nusu lita ya juisi ile ya kinywaji hichi. Utaikoroga, utaikoroga vizuri sana. Ushaichanganyika vizuri, utakunywa robo lita asubuhi na robo lita utakunywa wakati wa kulala, yani mara mbili kwa siku. Robo lita utakunywa asubuhi, yani unaigawa ile nusu lita kabla hujala kitu unakunywa ile, na wakati wa kulala. Na wakati wa kulala hiki ndio kiwe kinywaji chako cha mwisho. Kula we vitu vyako, lakini ikifika wakati wa kulala, kama ni saa 4 una saa 5 unakunywa hii alafu unalala. Na hii utaifanya kila siku. Kila siku hiyo utakuwa unachukua majani yako 11, unasaga, una blend, unatoa nusu lita juisi ile inapatikana nusu lita, unachanganya na hii watu wa unga kijiko cha chai, khardali ya unga tuliyoonyesha kijiko cha chai, na haba sauda au black seed nusu kijiko cha chai. Koroga vizuri katika kile kinywaji, halafu pima robo lita yako, kunywa asubuhi kabla hujala kitu, kunywa tena robo lita yako wakati wa kulala. Fanya hii kila siku, ipatikane muda wa siku 120. 120 ni miezi minne. Unatumia hii kwa ajili ya kupambana na saratani, iwe ya ngozi, iwe ya damu. Sawa. Na utakunywa kama tulivyosema, utaitumia muda hata arbaata ashhur, miezi minne yani. Na katika kila mwezi wa kila shahr ifhas, nenda kafanye kipimo. Kila mwezi nenda kafanye kipimo, ujitambue sasa iko vipi. Na wewe mwenyewe utajisi mabadiliko fulani, kwa sababu mahospitalini mpaka sasa na hapa petu basi bado hamna matumaini, madogo sana.
Madogo mno sana, tena sana. Tumia hii muda wa siku 120, na kila mwezi nenda kapime katika hospitali ambazo zinahusiana na mambo haya ya kensa, vipimo, nenda upime ili kujitambua zaidi.